Bwana mnyama umetokea kwenye siku kuu ya wananchi. Hii imekaaje kwanza kwako?
Sasa kwanza hii imekaa safi sana. Kwanza unatokea kwa siku ya wananchi, alafu una uzi mpya wa Simba, unavimba.
Umewaka ndugu yangu.
Uzi unang'aa, uzi unapendeza.
Hebu kwanza tupe sifa tano za jezi ya Simba.
Yaani sifa ya kwanza ya jezi ya Simba, sawa, ukiivaa unasamehewa dhambi.
Acha bwana.
Na ukifa umevaa jezi ya Simba unafikia moja kwa moja peponi.
Hiyo ya pili.
Ya pili, ukivaa jezi ya Simba hausikii njaa. Hii ni kama diet.
Ya tatu.
Ya tatu, ukivaa jezi ya Simba mademu njiani wanakuomba namba.
Ah, hiyo kweli uko.
Au tongozi.
Wewe ushaomba namba ngapi mpaka sasa?
Yaani leo nimeombwa selfie, nimeombwa namba hadi nimechoka.
Na mashabiki wa Yanga wote.
Mashabiki wa Yanga kwani wana surprise kuona uzi mkali kama huu.
Ah.
Yaani sikiliza, Tanzania kuna jezi moja tu ya Simba ina balaa mzee.
Ndio. Zingine ni nini sasa?
Ah, yale matambala. Tamasha, yani zile kama jezi za kwaya. Waimba kwaya Mtakatifu Joseph wanavaa zile. Ila uzi wa Simba, utaona mtu avaa uzi wa Simba ujue ni mtu anayejiamini na ana hela.
Watu wanasema uzi wa Simba umekaa kikawaida sana yani.
Yaani sikiza nikwambie, tangu Simba imeumbwa msimu huu ndio imetoa jezi kali. Haijawahi kutoa jezi kali kama msimu huu. Msimu huu Simba imetoa jezi ambayo una uwezo wa kwenda sehemu ya ibada na ukafanya ibada, sala yako ikafika bila vikwazo.
Lakini zilipotoka jezi za Yanga za kijani kama hizi watu wamezisifia sana.
Sikiliza, Chongo ni mfalme wa vipofu. Ukiona Yanga anatamba ujue Simba hajafanya jambo lake. Simba akifanya jambo lake linazima.
Bwana jamaa anasema uzi wao una sifa kuu tano. Uzi wao mkali kupita wa kwenu. Hebu mwambie kitu.
Hapana, sio kweli. Hii jezi wewe umeona yenyewe imedesigniwa na Elisha Ngowi, sio jezi ya masiara. Umeona hii ndio jezi bora na timu ya wananchi.
Unaonaje uzi wao?
Uzi sio uzi, uzi maharage, utopolo huu. Hamna uzi hapa. Yeye mwenyewe anajua jezi bora ni jezi inayotoka kwa wananchi. Jezi ya Yanga ndo jezi bora. Yeye mwenyewe anaelewa. Nimemwambia leo njoo, njoo siku ya wananchi, njoo muone Skudu. Njoo uone mapiano boli inavyochezewa.
Bwana, kitu gani kimekusukuma leo kuja kwenye siku ya wananchi?
Amekuja mwenyewe.
Yaani kwanza nimekuja kuona timu ya madensa. Umeelewa vizuri? Yanga msimu huu hajasajili wachezaji, amesajili madensa. Tunaanza. Kuna Joyce, kuna Gigimani, sawa, kuna Skudu Mapiano, umeelewa? Kuna yule nani Masingeli, Maxi Masingeli. Kwa humu ndani kabla mpira kuanza, refa kuanzisha, wanapiga nyimbo, wachezaji wanakata mauno. Tumekuja kushuhudia burudani ya viuno kwa wananchi.
Kwa sio mpira.
Hamna mpira pale, wanasajili madensa. Yanga ana hela ya kusajili wachezaji wa maana. Naelewa vizuri. Yule wanampa jezi namba 6 ni densa yule, yule sio mcheza mpira. Hamna klabu aliyokaa msimu ukaisha. Acheza mechi mbili, mechi tatu, mechi mbili, mechi tatu, mechi mbili.
Ana goli 2 na assist 2.
Hamna mtu mule, yule ni dancers. Sema Yanga walichosema mimi nimewakubali kwamba wanahitaji mchezaji atakayekuja kutoa burudani. Unaelewa vizuri? Sio kuipa mafanikio klabu, kutoa burudani. Kwa yule amekuja kwa niaba ya kuwa dance dance uwanjani, nini, achukua mpira anakata viuno, ndio kazi yake. Yule sio mchezaji.
Bwana, hatujazoea kuna siku ya mwananchi mpaka muda huu watu wachache sana. Nini kimetokea leo kwa wana Yanga?
Yaani kwanza kilichotokea leo, Yanga wameweka viingilio vikubwa. Yaani kwa kifupi, Yanga haina pesa. Kwa wanajaribu kuweka kiingilio kikubwa ili wapate angalau chochote kitu kiwaendeshe maisha yao ya klabu. Wana hali ngumu. Na nakuahidi uwanja leo hata robo watu hawafiki. Kwa 10,000, 10,000 usawa mama huu. Hali ngumu. Sisi tunakaa VIPB tunakiwa 40,000. Nilipe 40,000 kwenda kumwangalia Mkude. Hivi wako serious?
Mkude alikuwa mchezaji wenu lakini.
Sawa, alikuwa anakaa bench, alikuwa anacheza. Sisi tumemchoka, tumemwacha. Yaani mimi nilipe 40,000 kwenda kuangalia mapiano. Uko serious kaka? Eh? Waweke wenyewe viingilio rafiki. Kwanza wachezaji waliosajili msimu huu wangefanya hata bure.
Watu waingie bure leo siku ya wananchi.
Watu waingie bure. Hamna mchezaji mwenye haki hata kulipiwa 10,000. Kwa waliosajili hadi waliopo.
Sasa mechi yao na Kaizer unaizungumziaje mechi yao na Kaizer? Kaizer timu kubwa, wanasema kwanza Kaizer walipofika wakasema hawaijui Yanga, wanajua sana Simba.
Yanga ana kiherehere. Yanga anajikuta naye amekuwa mkubwa, anatafuta wakubwa ambao hawawajui kwanza. Yaani wale mwana nilishangaa. Kaizer Chiefs wanasema Yanga hawaijui, wanajua Simba. Yanga waache kiherehere, watafute timu wanazoendana nazo. Sawa? Kaizer sio level zao. Yaani wewe unamwalika mtu kwenye shughuli yako, anafika anasema hakujui, anamjua mpinzani. Huoni aibu?
Kwa wanaona hivyo.
Wanaona aibu Yanga, fedhea ile. Wangefaa wakachukue Ruvu Shooting. Umeelewa? Wakachukue Mtibwa ndo walete, wakiulizwa mnaijua Yanga watasema ndio tunaijua. Lakini sasa angalia Kaizer, hawa wajui, hawajawahi kuwaona, hawajawahi kukutana nao.
Wanasema issue ya Miquissone na Kibegi imeua ngoma ya mwananchi leo.
Hamna jambo ambalo tukalianzisha Simba lisitrendi. Simba ndo klabu kubwa Afrika. Kila jambo tulilofanya. Hebu angalia, tumeandaa kibeji kimetrendi. Tumezindua jezi zimetrendi. Ukurasa wetu ndani ya masaa 3 una like 100,000, comment 10,000. Baba sio masiala. Simba ni next level, sio level hii.
Unawashauri nini sasa Yanga?
Wajitafute kwanza, waache kutulinganisha na sisi. Wajitafute. Unajua ni aje, Chongo ni mfalme wa vipofu. Yanga watafute size yao. Sisi sio level zao. Na sisi siku ya Simba Day, siku ya Simba Day tunaishusha Barcelona hapa.
Barcelona ile ya kina Spain.
Simba tunaishusha Barcelona. Tukikosa Barcelona tunaleta Man City. Wale jamaa zetu tunaendana nao viwango.
Bwana, usajili wenu wa Simba wanasema wachezaji watatu wa mwisho akina yule nani Ibrahim, kuna Chilunda, wanasema wale ni wachezaji wa kukaa benchi.
Wale ni wachezaji wa kuwafanyisha wachezaji wengine mazoezi. Sisi tushasajili, usajili umeonekana. Wale wachezaji ni wachezaji wa ndani. Sisi Simba tuna mashindano mengi. Tuna klabu bingwa, tuna Super League, tuna Azam Federation, tuna nani NBC, mara NBC League. Kwa lazima tu tuna wachezaji wengi, tutawagawa. Tutawagawa. Yeah, tutawagawa.
Sasa tuje kwenye usajili wa Yanga. Umeona wasajili wao wanasema oh sijui hivi na hivi, lakini Skudu ndo kama talk of the town, kapewa jezi namba 6, lakini yeye mwenyewe anakuambia jezi namba 6 hakuitaka. Unazungumza kwa ile tukio kwanza.
Yaani ndio maana nimeongea mwanzoni, Yanga wana kiherehere. Skudu kwanza hawakumnunua. Skudu amekuja bure. Ana misimu miwili anafaa jezi za Yanga. Umeelewa? Alafu namba 6 wao sio yule. Namba 6 wao yule amemlazimisha avae. Na ndio maana yeye mwenyewe juzi kawaumbua, yule sio namba 6. Namba 6 wao ndio yule tulimuiba sisi. Wewe mchezaji anakuja unamlazimisha vaa jezi namba 6. Haiwezi. Ndio maana akatoka mbele ya media akasema jamani, engineer kanilazimisha. Hem, sema kweli jamani. Maana hata kumpanga ndani. Hawakumpa speech kwamba jamani ukienda kule useme namba 6 ni wewe. Haujalazimishwa. Yanga wanazingua, hawajipangi. Yanga sasa hivi kama amekata kichwa yani. Yaani kama kuku amekata kichwa anatembea haoni mbele. Anatapatapa yani.
Chama aligoma lakini mambo yamekaa sawa.
Hamna anayegoma mbele ya Simba. Simba ni klabu kubwa. Tunachokitaka tunakifanya kwa wakati. Chama alitaka hela tukamuuliza shilingi ngapi? Oh, nataka bilioni 1. Tajiri akamwambia njoo, tunakulipa mshahara milioni 300 na bilioni 1 ya usajili. Nenda kambini kule. Kakimbia mbio.
Miquissone wanasema uwezo umeisha, sio Miquissone yule.
Nisikize nikwambie, Miquissone ni Miquissone tu. Sawa. Anayejua anajua. Yaani Miquissone, kelele wameanza wanao, wanaona wivu.
Wanakuja wana jambo lao.
Hebu angalia walivyo wachache. Wako wadogo, watu hawana mwitikio. Sasa mtu aje kumwangalia nani leo?
Wako wachache kweli kama unavyoona.
Wako wachache, hawana maajabu.
Wananchi shida nini, mbona mko wachache leo?
Hapana, hapana, watu wapo wengi. Wewe subiria utaona, tupo wengi sana.
Lakini ilizoeleka siku ya mwananchi kuna matukio mengi, sio mechi tu ya saa moja. Kama sasa hivi ndani labda kunaweza kuwa kuna utambulisho, kuna performance za naniliu, lakini mpaka sasa hivi bado nini wingi wa watu bado ni mdogo sana.
Ujue kila msimu tunajitahidi kubadilisha badilisha. Yanga wana matukio, umeona? Kila msimu tunabadilika badilika. Wewe umeambiwa leo kuna surprise, wewe unajua surprise ya Yanga ni
Watu wachache, watu wachache.
Watu watakuwepo wengi tu.
Muda unazidi kwenda mwananchi.
Muda bado, muda bado.
Saa 8
Saba, saa 7 hii.
Muda lakini unazidi kusogea mwananchi.
Muda bado. Hapa tupo.
Mpinzani wako anasema mmeweka kiingilio kikubwa sana.
Hapana, sio kweli. Washa kuona shabiki wa Yanga yote analalamika kiingilio. Unapokuja kuangalia wananchi, unapokuja kushabikia Yanga, huwezi kulalamika kiingilio.
Msogelee bwana, msogelee bwana, usimwogope.
Analifahamu hilo, huwezi kulalamika kiingilio.
Anakufahamu, angalia huko, angalia huko, twende. Wanasema pia kibegi na issue ya Miquissone imezima siku ya mwananchi.
Sio kweli, sio kweli. Hakuna kitu. Hakuna kitu kama hicho.
Amesema wameposti jezi zina like 100,000 ndani ya muda mchache.
Hii jezi utopolo. Huu utopolo kaka, jezi ziuku.
Yaani kwamba jambo lao limeenda.
Alijaenda jambo lao. Iloenda si umesikia? Ya wananchi ndio imeenda.
Kule katika mtandaoni.
Sio kweli. Sio kweli.
Zungumzia Skudu kwanza, mwambie bwana leo ngoja kuona burudani ya Skudu.
Bwana huyo Skudu ni mtu hatari sana. Umeona huyo anaitwa Bolo wa mapiano. Yani anapiga mpira kama anacheza mapiano vile. Leo utakuja kuona control zake. Na tumempa jezi namba 6.
Bwana Miquissone karudi huko. Miquissone karudi, Miquissone.
Miquissone yule wa Simba alondoka, sio Miquissone huyo alorudi. Amerudi Chama. Chama umeona amerudi amefanya nini? Chama huyo hapa amerudi. Umeona kimetokea nini? Wao wana wachezaji kazi yao kumrudisha.
Kurudisha tu wachezaji. Aliondoka Chama akiwa na kiwango bora, lakini amerudi, umeona mwenyewe. Hatuwezi kushangaa kwa Hatuwezi kushangaa, na itakuwa kama Chama tu.
Na Miquissone je? Bwana Miquissone atakuwa kama Chama bwana.
Miquissone ana balaa. Miquissone ndio mchezaji pekee Afrika Mashariki aliyeifunga Al Ahly nchini, Miquissone peke yake.
Kiwango kimeshuka. Amefeli Uarabuni.
Au inawezekana ukaenda kule kocha akaona haina sababu ya kumtumia kwa sababu ana wachezaji wengine. Afu Miquissone alivyoenda kule wachezaji wenyewe walikuwa wanamtenga. Afu kuna kitu nimesahau ndugu yangu, ngoja nikupe story.
Ndio, tupe kidogo.
Ngoja nikupe story. Jana Sunderland alivyozindua jezi. Nikaenda nikainunua hii jezi jana usiku. Nikasema ngoja ni test jezi yangu. Nikatoka papo hadi Lugalo. Nikaenda nikafanya vurugu mule ndani. Nikafanya fujo. Afu nikatoka nimevaa jezi ya Simba. Wakaniangalia wakaniambia huyu ni mnyama.
Unazungumzia Wajeda?
Huyu ni mnyama.
Unazungumzia Wajeda?
Wajeda Lugalo wakaniambia huyu ni mnyama. Mwache aende, hana baya. Amevaa jezi mpya.
Wewe unawashauri nini kwa Simba?
Uzi wa Simba.
Uende tena Lugalo kufanya fujo?
Yaani sikiliza wana Simba, mkiona mwanajeshi kokote anapita mtaani umevaa jezi ya Simba, mpige kibao.
Oh!
Mpige kibao, mwanajeshi hakufanyi chochote.
Wewe utafuta balaa.
Ukiwa umevaa jezi ya Simba, mpige kibao.
Mjeda.
Mjeda hakufanyi chochote. Kaka, hii jezi kubwa. Hii jezi imezinduliwa juu ya mlima Kilimanjaro.
Unajiamini nini ndugu yangu? Wajeda wale.
Ni jezi iliyozinduliwa juu ya mlima. Hivi kati ya Mjeda na mlima Kilimanjaro, chipi chenye thamani kubwa? Jezi imezinduliwa juu ya mlima Kilimanjaro, sete masiala. Afu ni uzi umetulia.
Baba, sawa, tunashukuru.
Yaani nikivaa hii jezi hata mbele ya viongozi wa serikali na vimba na wanifanyi chochote.
Wewe mimi naanza kukuogopa kuanzia leo.
Unaponiona nimevaa uzi huu kaa mbali na mimi, sio mtu wa masiala.
Umeenda kufanya fujo Lugalo?
Lugalo nimelitifua mule ndani vurugu vurugu. Wakatoka hadi ma MP. Wakanikuta pale nimesimama namna hii na uzi wangu wa Simba, wakasema mwacheni. Huyu ni mnyama.